Zaburi ile sura ya 119. Zaburi 119. Sema: Bwana Yesu, nipe kutafakari shuhuda zako ili imani yangu ijengeke katika jina la Yesu. Nisikilize, shetani huwaga anaibua mambo kila siku. Wewe unatakiwa uwe unakumbuka vile Mungu alivyokutendea kila siku, maana vitu vya adui utavishinda kirahisi sana kama utazitafakari shuhuda za Bwana Yesu. Sema amen. Sema amen. Wenye ushuhuda nipungie mkono. Walio na ushuhuda wa Yesu Kristo punga mkono. Mwingine anadharau, mwingine anadharau. Mimi hakuna kitu naongeaga zaidi ya kumwambia mtu kile Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wenye ushuhuda oye. Simulia kile Yesu amekutendea. Msimulie hata shetani, msimulie. Unajua Daudi anamwendea yule Mfilisti, wanasimuliana. Huyu anamsimulia cha Mungu wake na Daudi anamsimulia cha Mungu wake. Mfilisti anamwambia, njoo, miungu itanitendea hivi, nitakukata kichwa chako nami nitainua ili watu wajue kabisa Mungu wa Wafilisti ni. Daudi anaambia hivi, sikiliza, mimi wewe unanijia kwa upanga na kwa fimbo, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu wa majeshi na ninakupiga ili dunia yote ipate kujua kwamba Mungu wetu haokoi kwa upanga. Oh, haleluya, oh, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, yako mambo yaliyosimama mbele zako, lakini utayashinda kirahisi sana kama ukiuhifadhi ushuhuda wa Yesu Kristo na ukiukiri ushuhuda wa Yesu Kristo. Usimuonee aibu Yesu. Amen. Karibu usome mtu wa Mungu uliyepata ushuhuda wa Yesu Kristo. Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 46 mpaka mstari wa 48.
Nitasoma. Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme.
Hebu tusome wote kanisa. Na ninaomba kwa jina la Yesu, kuanzia Jumapili sitaki kuona mtu anayesoma Biblia kwenye simu. Nataka kila mtu awe na nakala ngumu.
Amen.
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 Hebu naombeni wale wenye simu, inua simu zenu juu. Inua simu tu. Simu za nani? Inua simu zenye Biblia, inua juu. Sasa nakuomba kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wangapi wanaenda mbinguni hapa? Anapenda kwenda mbinguni. Kama una mtu anaenda jehanamu, tusubirie, sisi tuna jambo letu wanaoenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuagiza kama mtumishi wa Mungu, ninakuagiza kwa jina la Yesu, kanunue Biblia. Biblia, daftari na tenzi. Amen. Maana saa ingine inawezekana simu ikaharibika. Wewe nikuulize swali. Inawezekana simu unasoma simu alafu M-Pesa inaingia au anaye anakuandikia message. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Biblia. Maana ukisoma Biblia unahifadhi neno. Neno la Mungu ni ushuhuda. Neno la Mungu ni nini? Ni ushuhuda wa matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Na imani yako itaimarika. Karibu soma. Tusome wote.
Zaburi 1, 2, 3. Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, nami nitazifurahia sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda. Na mikono yangu nitaiinulia maagizo yako niliyoyapenda, nami nitazitafakari amri zako.
Rudia tena mstari huo. Rudia tena mstari wa 46.
46. Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme,
Nitazinena shuhuda zako mbele za wafalme,
wala sitaona aibu.
wala sitaona Hebu sema nitanena shuhuda zako mbele za wafalme.
Aibu. Nitanena shuhuda zako mbele za wafalme, mbele za wakuu.
Sema mbele za wakuu, na sitaona aibu. Kuna watu wengine wakimwona mtu anatoka kwa nyumba ya geti wanaogopa kuongea naye habari za Yesu. Kuna mtu akimwona mtu amevaa suti anaogopa kuongea naye habari za Yesu. Nataka nikwambie, ukitaka Mungu aanze kukupigania na vita yako Mungu aishinde kirahisi, anza